Si ndio? Hiyo chakula ukishakula iwe digested, what happens? Body yako ina absorb hizo nutrients. Hizo nutrients za hiyo chakula umekula ndio zinajenga immunity yako, zinajenga ugrow na nini. Hii chakula, hii mahindi ambayo imekuwa genetically modified, unasikia? Ukishaikula sasa body yako ina digest hiyo chakula. Hizo nutrients za genetically modified ni nutrients gani hizo? Hizo nutrients zenye zinatoka kwa genetically modified organism kama hiyo mahindi ndio zinakuletea ugonjwa, because sio ya hii. Wewe umezoea hii mahindi ya shamba ambayo inakupatia. Sikia, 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 hujaelewa ndio nakuwa no. Unajua utakuelewa. Goja, goja, hapana, lazima nimueleze. Hapana, lazima nimueleze. Ukikula mahindi, ukikula mahindi, wacha kwanza nimueleze.
Swali juu combine.
Ukikula mahindi, zile nutrients za hiyo mahindi ambazo zimetoka naturally, zenye zinaingia kwa mwili ni different na hii mahindi ambayo imekuwa genetically modified. So hizo ni nutrients zingi at some point hata nutrients zingine haziko hapo. That's why ukichukua hiyo mahindi, unaona mahindi saa hii, enda upande mahindi saa hii. Hiyo mbegu yake ukichukua upande itafanyika nini? Si itamea tena? Ya GMO itamea? Why?
Sawa. Let me try.
Si ndio swali nimekujibu.
Let me kidogo, kidogo bro. Let me clarify something, guys. Let me clarify something. Clarification here. Kidogo tu bro, you have been on the floor. Now let me also make a quick clarification here. If there is any misunderstanding that exists, it's between the correlation between cancer and genetically modified organisms. Oh, you have been on the floor. Let me now say something.
Ulishindwa kujielezea. Sasa na hujafanya research.
Now let me go back to the cancer thing.
Ulishindwa kueleza na hujafanya research. Sasa si uende ufanye research.
Let me say this. Allow me to say this, guys. Patrick, Patrick, this is the bottom line. Patrick, please, I'm speaking. Issa, you said you had gone to Kenya National Libraries for the research. You did your research and you had your finding. Now let me share with you.
Niko na last question.
Ni sawa. Haina noma. General one.
General question, nilikuwa nauliza hivi.
Okay, get the question now.
Nilikuwa nauliza hivi, lifespan ya Mwafrika particularly Kenya ni miaka ngapi?
Yes. All right.
70.
Yes.
Nyinyi mnataka kwenda miaka ngapi?
Yes.
Mimi nauliza tu, mnataka kwenda miaka ngapi?
Okay.
Kama nyinyi wenyewe kusema kweli, NSSF hapa hakuna mtu analipa NSSF. NHIF yenyewe hatulipi, tukigonjeka hapa tunachangiana, tunafanya maharambee. Ingawaje serikali iliweka hiyo initiative ya NHIF, lakini hatukamili. NSSF hatufanyi. Je, mnataka kuishi miaka 100, muko na haja gani na hii Kenya na nyinyi wenyewe hamwekezi?
Leta swali. Leta swali. Leta swali.
Na mimi nataka kuuliza swali langu namna hii.
Leta swali.
Sisi tulikuwa tunapanda mandizi. Saa hii ile ndizi tunapanda ni ya kisayansi.
Wacha lete swali.
Hiyo ndizi ukipanda alafu ikikuja inakuja kubwa, ndio tunapanda. Tumetoka ile ya kitambo. Miti hizi program tulikuwa tunapanda ina take almost 25 years ndio kwa ya kupasua mbao. Saa hii yenye tunapanda ni ya kisayansi ambayo ina take 5 years. Avocado zile tulikuwa tunapanda, tumetoka huko tumekuja avocado ya kisayansi. Now why maize tukikuja kisayansi huko mnakataa?
Hapo sawa. Kidogo tu Patrick. I'll give you chance. Nitawapatia. Allow me my time, guys. I was on something. The connection between GMO and cancer. First, let's understand cancer in the first place. Gentlemen, if you want to understand cancer, let's get the basics. All cells have got a normal or abnormal growth. Cancer, as we know, is just abnormal cell division or growth or spontaneous growth of cells that now becomes an abnormality. That's it. So if you want us guys to discuss this topic from a scientific point of view, let's go scientific a little bit. I want to see how genetically modified organisms can initiate abnormal growth in cells that can also turn to be abnormal growth in tissues. We have different cancer. We've got breast cancer, cervical cancer, throat cancer, all sorts of cancers. Hata hii yetu ya wazito inaitwaje?
Ndio hiyo sasa. Hiyo sasa ndio inatusumbua sana. Hiyo ndio inatusumbua sana. So the thing is, more research need to be done. I won't really bring this discussion to a conclusion. Those who have been contributing, I want you guys to go back to the lab and to the lab. Bring us more connection between cancer and genetically modified organism. If you want us to speak cheaply, it's so cheap to talk about it. But if you want us to go to the real core of this issue, let's go back to the lab. Let's go back to the lab.
Yes, very good.
Yes.
Very, very good, chairman. Wacha nikutoe hii.
Yes.
Possibility atu rule out.
So ndugu yangu, in one sentence nataka
Yes.
Lakini ndio hiyo one sentence iendelee.
in one sentence.
Si ati hii argument yangu ilikuwa acha niseme na mic kwanza.
Wacha kuwe kwa kamera. Sema kwa kamera. Hiyo ndio mzuri.
Si ati argument yangu ilikuwa as in na rule out ati GMO 100% haiwezi cause cancer. Unaona? Obviously kuna ile negative side, kuna ile side effects. Kuna ile negative na kuna ile positive, si ndio? Hatuwezi rule out that GMO is 100% thing yenye iko safe sana. As much as hiyo cancer iko connected sana, lakini si ati tu hype sana hiyo cancer tuiconnect na GMO, sababu mwenye ameileta GMO ni Ruto. Na ni Kenya nataka nielezee huyu ndugu yangu ni kitu moja. Ile yenye anasema ati sijui ile chemicals yenye inatumiwa as in kuconnect hiyo genes ama kuconnect hiyo cells ama kuconnect hiyo strands kuja pamoja. As in from the science yenye naelewa kidogo, though mi sikufanya science, but ile science yenye naelewa kidogo, what happens in the laboratory for any experiment to be conducted, it has to be conducted under a control room. Kuna ile control room experiment yenye ilifanyika. Hata mwenye alifanya kwa ile day school, ile lab ya day school, hauko unafanya experiment zile za matest tubes ovyo ovyo kwa uwanja huko hivi. So as much as una erase hiyo issue ya kuna connection ya chemicals, pia ile mafuta yenye tunachukua huko shelf, si ati wanachukua ile kutoka ile ati sunflower ama nini, wherever they are producing that mafuta, ati tunaenda kufinya na tunakarangia mboga direct. There is some process yenye inapitia. Does it mean your process ina to expose kwa cancer pia?
Very, very good. Let me answer you.
As much as it is not safe, sio hivyo.
Let me answer you. Wacha nikujibu hiyo swali.
Leta ingine.
Chairman,
Yes.
nataka tutofautishe vitu tatu hapa kwanza. Kabla ni vizuri sasa ndugu yangu kwanza amekubali that sasa hiyo GMO number one ina expose mwili ya binadamu to cancer. Nafikiri hapo sasa tumeelewana.
At a minimum rate, si ati sana.
Whether minimum ama maximum, it is exposing your body. Now,
Kwani nini haikuexpose? Hata ile light ya stima unatumia kwako si inakuharibikia?
no, wacha, no, wacha tusiweke siasa kwa yes,
Kwani iko 100% safe? Hata hii stima inatumia hapa juu ni 100. Hata hii mic unatumia uko sure ni safe?
wacha tusiweke siasa sana. As long as nafikiri tunaelewa, tunaendelea tukielewana kidogo. It is exposing your body. Kwa sababu chama ni vile umesema it is causing malfunction of the cell. Ama ina cause hiyo cell, inafanya cell division, inaitwa cell division abnormally. Hence hiyo cell inakuwa cancerous. That means inakuletea magonjwa ama inakuexpose kwa magonjwa. No, ina cause malfunction. Kama ni kufanya cell division, kwa sababu cell huwa haizai, huwa inafanya cell division. Inafanya cell division abnormally. That means ile product itatoka kwa hiyo cell nyingine haitakuwa na characteristics za ile cell nyingine. Zitakuwa either wall yake, ile covering ya cell either iko broken ama haiko in good form, kwa sababu ile covering ya cell ya juu, the moment you interfere with it, then you start even killing that organism. Hiyo yenyewe inaanza kukufa sasa pole pole. Coming to ile swali ya huyu jamaa yangu anasema mandizi wanalima Kisii na wanakula na hakuna kitu inawafanya. Na mwingine anasema yule ndugu yangu anasema huko kwao pia no, kuna tofauti. That is not GMO. Kwanza tuelewane kabisa, kwa sababu nafikiri hapo ndio kuna connect, kuna shida. Ile for example ile inafanyika ya mahindi inaitwa hybrid. Ile unachukua mahindi variety A na variety B unafanya cross breeding. So ile ni hybrid. Ile hata haina madhara yoyote. Ile tu ni ile inasaidia mahindi for example, ile inapandwa kwa mvua nyingi, Inaweza pia kumea mahali penye hakuna mvua nyingi, ama inaweza kumea haraka kabla mvua haijaisha. Ile ni hybrid. Ile nyingine nasema ya mandizi wanalima ya Kisii, ile si GMO, ile inaitwa tissue culture. So hiyo si GMO na ina effect yote in fact, lakini hiyo tissue culture bado iko na madhara kwa sababu ina involve infecting chemicals kwa hiyo organism. So my friend, mahali kitu naletea kansa sasa, nikimalizia kwa sababu nataka kukaa chini, ni hapo kwenye hiyo nilikuambia hiyo DNA yake, mahali una infuse ukitumia chemical, then sasa ukikula ile chakula, ujue chakula yako, ujue
Ni chemical gani inatumika? Ama unasema
haijalishi ni chemical gani, as long as inaenda kuedit the gene. No, kitu namaanisha ni
Sawa. Sawa, tulia. Kidogo tu Ganga.
Ni chemical happen and
Ni sawa bro. Okay, allow me guys to say this. Members, may I have your attention guys? May, kidogo bro, listen to me. Listen to me.
Lakini
This is what I'm going to advise members.
Raila akisema ni mzuri, hata si sahihi, tutachange tune.
Okay, listen to me, Moses. Kidogo, I'm on the mic. All right. This is our position as Bunge la Mwananchi. And I might not be able to speak on your behalf. Everybody has got his stand with regard to GMO. But from the discussions that we've had, ndugu wangu, you can see for yourself. Me, I won't really generalize. You can see how people understand this GMO debate. So a lot has been asked, but for the scientists, I want you guys to go back to the lab and get us the relationship between genetically modified organisms and cancer. How these substances or organisms can really trigger cancer development in our cells. That's what we need to really take. So kidogo tu Ganga, I'm giving you the chance. Personally, there's only one connection that I've really seen with GMOs. We've got fast food joints in developed world that use genetically modified organisms. They do pizza using beef. They do, we have these other burgers, they are using beef. But people who consume those foodstuffs from those fast food joints, they have really developed something related to weight. Weight is the main bond that really is connected with consuming such foods. You find people have developed some kind of abnormal tissue development. They are really huge. They are either overweight. That's the only connection that I can tie to GMOs. I might pick an example of McDonald's. In the US, we've got McDonald's chains. They offer Burger King, they offer their kind of pizzas, they offer everything. Those who dine at McDonald's, so researchers pointed out that they have developed weight-related issue. But the main components of the food they serve are really derived from GMOs. So if I can say, maybe GMO can make us fatter, more huge, or maybe obese. So it's upon you guys to choose. I might not make decision for you. If you want to grow, maybe huge, consider GMO. And that's something I leave to you because I cannot make decision on your behalf. Sawa Ganga. Sawa Ganga.
Namba hii.
Tuendelee.
Nataka tuelewane. Nataka tuelewane wazee. Unajua asiyesikia la mguu huvunjika guu. Si kwamba wakati ambao naongea hivi mambo ya GMO ninachukia watu. Sio kama naweza kumbuka kampuni moja ilikuwa inaitwa sijui Mono something. Monsanto. Kuna wakati ambaye amewahi kunipatia mbegu. Nikaipanda. Nilipopanda ilizaa mahindi kubwa kweli. After muda hiyo nilikaa almost 5 years. Hiyo shamba ikiwa itoke chakula. Na hiyo mbegu huwezi panda tena. Hiyo inahitaji nuclear science. Inahitaji uende lab. Mheshimiwa Chairman, hiyo tumepita hiyo. Neno la pili. Kuna wakati mmoja ambaye bwana mmoja alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Alikuwa mkubwa kwa government ya America, both Democrats, na akakuwa tena katika Republican. Alichukua muda almost 20 times, 4 times akiwa ametawala akiwa administrator kwa hiyo ngameni mbili in America. Alikuja na system ya kupunguza watu, especially wa kama kupunguza in Africa. Wakati ambaye alikuja na hiyo njia, ndio alitokea na hizi makampuni kidogo kidogo za kumaliza, zingine za chakula na ingine ilikuwa kama Marie Stopes ya kuweza make sure kwamba weza, ili uamini, ukipanda mbegu ya GMO na izae, huwezi rudisha hiyo mbegu kwa hiyo shamba yako na utapanda ingine. That means hiyo ni shetani. Kama kuna kitu unastahili kuogopa duniani hata kuliko shetani, GMO. Shetani afadhali unaweza control, lakini GMO uta control aje? Kama ukiipanda, baada ya kuipanda haiwezi rudisha pale. Mimi according to my understanding au according to little mind I have, I believe kwamba mtu wowote ambaye anaona akitetea GMO namuona kama akili punguani. And I'm sorry kusema hivyo, nyinyi ni wenzangu, lakini kama kuna kitu ambayo unastahili kuwa una keep distance ni kitu unaita GMO. One, almost 80% ya watu ambao wako na cancer wamekuwa caused by GMO.
Kumbe GMO imekuwa introduced Kenya kitambo.
Sikiza hiyo sasa, sikiza, unajua ile kitu ambayo iliyoko, mimi sina time, wacha nikwambie, mimi sina time ya kuwewe ambaye uko ready kutetea ushetani kama no.
Hapana, tunataka point of clarification. You cannot continue misleading us.
Sikiza, sikiza, na, ala, sikiza, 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 sikiza bro, unajua mimi ukiongea na hasira mimi nitaongea na hasira, tutaelewana.
Nyamaza. Acha tutoe tu hiyo maswali ya kishenzi na ikuwe real hapa. Hakuna hasira, we are just asking for clarification.
Basi kuja, sikiza, sikiza.
Kumbe GMO imeintroduciwa kitambo.
Mimi nimesema sikiza bro, mimi sitaki tushinde kubishana for nothing. Hebu nikuulize swali, nipe time niongee yangu. Mimi na that's according to my understanding. Nimesema kulingana na mimi. Nimesema kulingana na mimi. Nenda uangalie kuku yoyote ambaye hiyo line ya GMO. Ingia kama unajua kabisa una hizi kuku za kizungu hizi ambayo yuko kwa rusa chini. Chukua mbao tu kwa nyumba, konganisha chini, uone kama itakufa ngapi. Inakufa zote. Inakufa zote. Wewe tumia mbongo, si kitu ambaye inahitaji mambo ama utetee kwa sababu ati your leader amesema. That's total nonsense according to sisi. Kwa sababu kitu ya kwanza hii ni afadhali mimi nikufa nikitetea watu, kwa sababu kama hawa watu watakufa nitakuwa nikiongea na nani?
Sasa umetutetea kuku itolewe kwanza.
Sasa ile kitu sikiza.
Juu hiyo kuku ya GMO iko, si utetee kuku itolewe watu waache kukufa kansa.
Nimesema hivi, nimesema hivi, nimesema hivi. Sikiza bro, wacha hasira kwa sababu ukileta hasira mimi nitaleta hasira, hataelewana.
Hakuna hasira, tunaambiana tu kweli. Ah ah.
Unajua mimi ni mchafu. Mimi wacha kuleta wacha nikwambie.
Tunasema hii kuku
Nimesema I request bro. Mimi nikusubiri ukaongea matope ambayo haikunipendeza lakini nyamaza. Kwa hivyo subiri nikuingize mpaka uingie. Hakuna njia ingine. Hatumuelewi ni nani? Hatumuelewi, anatuletea story ya GMO, kitu ambaye inaua watu. Hebu nikuulize, sikiza
Sasa niache kuuliza swali. Ama Kenya, mimi ni Mkenya.
na bro, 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 tuliza mboli bwana mdogo, tuliza mboli.
Ah, mimi nisiulizwe, mimi nimeanza swali.
Sawa, hakuna mtu anakuuliza. Wacha punguza ujinga, punguza ujinga, punguza ujinga, uelewana watu. Kwa sababu kitu ya kwanza mimi niko na haki bro, niko na haki ya kusema kulingana vile.
Sasa achana na mimi. Sasa achana.
Sikiza, haina shida bro. Weka mambo kelele, weka kelele hapo nikuelezee. Buyo nimeona mabuyo wengi sana, usidhanie wewe ni wa kwanza. Mimi nasema hivi, tuwe na order. Mimi nasema hivi, si kwamba nina shida na mtu binafsi. Huwezi kunilazimisha nikule kitu ambaye itaua watoto wangu. Huwezi kunilazimisha kwa sababu wewe ni leader of the other day, nije nikubaliana na wewe vitu ambaye haitanisaidia. Mimi naelewa kwamba leader, president of the country is like chairman of society, na yeye hufuata vile watu wanasema, sio vile ambaye anataka kupanga. Neno la pili, mimi nikizungumzia mambo ya GMO ninajua ni kwamba ni riski kwa watu, na mimi Nimekuwa hivyo nikihitaji watu niwe na family ambaye naendelea na ninahitaji kuona watoto wangu baadaye. Niwe nimekuba niwaone spiritually vile wanaendelea. Na kwa sababu ya GMO naona kwamba inaweza kuwa risk kwao. Kwa hivyo instead ya kuwa risk, ni afadhali mimi nikufe peke yangu nikitetea kama eko na wafuasi kama huyu ambaye anakuja kuletea story ya abracadabra ambaye haitasaidia watu. Kwa hivyo tafadhali, mwenye akili timamu, mimi sitaki mambo mengi. Mwenye akili timamu, keep distance na GMO. Ni better ukufe ni njaa kuliko kukufa ni GMO. Kwa sababu utaumwa mpaka ule mwenzako yuko hapo karibu anaumia. Hapa hivi nimewaambia katika mbunge kuna watu more than 6 ambao walikufa na kansa. Na ukifuata hiyo chanzo unapata ililetwa na GMO. Angalia mtu wowote, mfano mzuri, angalia mke wako, mama yako. Wewe kama umetoka Western, hiyo Kalenjin, Kisii, Waluhya na Wajaluo, mama zenu na wake zenu hubeba maji na kichwa. Unakuta na mama kama mama yako ameweka mtungi kwa kichwa, hajashikilia, ameshika kabuyu ingine hapo na mtoto kwa mgongo na anaenda. Wewe mdogo ambaye unatupigia mbayuwayo hapa, nenda waambie mke wako abebe kabuyu ya 20, 10 liters na kichwa, naona kama kesho utampeleka hospitali. Nenda angalie mke wako saa hii, kwa sababu ya kutumia hizo mavitu za GMO, hizi makuza pono hizi zinazunguka zunguka hapo kwa mahoteli. Uone karibu kila moja miguu yake inatoshana kuanzia juu mpaka chini. Huwezi kujua hiyo ni ugonjwa. Toka hapa nenda hapa, nenda hapa mochari, City mochari. Uangalie namba ya watu waliokufa pale. Jitoe tu siku moja, watu wakiingia ndani uingie nao. Uangalie watu wale wamelala hapo. Unakuta wale wako less than 40 years ni wengi kuliko wale wako more than 50 years. Vitu zingine zina cause. Na kwa sababu ya hiyo mambo, wakati ambao tuliona hiyo matatizo, ndio tukaleta the whole government of Kenya wakati wa Moi ikasema GMO katika hii serikali yangu mimi sitaki, akakataa. Kibaki akasema hii nimekataa. Uhuru akasema hii nimekataa. Ruto after 10 days na huwa kusema nimekubaliana. Total nonsense. Hiyo ni kitu ambayo huwezi kubaliana naye. Kwa hivyo wowote ambaye either umsupport ama ukatae ile kitu ambayo iliyoko, GMO ni kama ugonjwa ambao unakula. Niliwauliza swali moja na jamaa akasimama hapo akabayuka bayuka, mimi nikanyamaza tu kwa due to respect of kikao ili tuelewane. Nikasema hivi, nikikuja na kijiko moja ya kinyesi ama mavi niweke kwa pilau yako, unaweza ambia watoto wako hii mavi si mingi sana, wacheni tukule chakula, utakubali? Na kama hutakubali, kwa nini unataka GMO ati undecide kama utanunua GMO ama si GMO? Ni nani una expect mtu kama mamako atajua GMO? Hiyo ni unafiki hali ya juu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hii kitu ni uchafu tu. Na wewe ambia jirani hiyo ni uchafu. Mungu akubariki.